Mmeona juzi kuna mbunge ndani ya bunge ametaka bunge lijadili masuala ya watu kupotea na kutekwa. Spika anazuia mjadala wa watu kutekwa. Lile sio bunge, lile ni club, ni kama klabu ya wahuni. Huwezi kuwa na bunge ambalo mbunge anataka majadiliano ya watu wanaopotea, na sio kwamba hakuna. Tumeona kwenye vyombo vya habari kuna mahali kwa mganga wa kienyeji zimekutwa maiti, na nimesikia tena zimekutwa Dodoma. Kila mahali kuna kilio cha watu kupotea. Mbunge anasema naomba tujadili hili swala, ama ni uzembe wa polisi ama vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tujadili. Na wabunge hawa ambao waliingia bungeni kwa wizi, lakini wanaitwa wabunge kwa sababu walikula kiapo cha bunge. Hawa maana yake ni kwamba ndio wana platform ya kujadili maisha ya watu. Mbunge anaomba kujadili masuala yanayohusu utekaji, masuala serious kuliko kazi yoyote. Yaani bunge halikupaswa kuwa na kazi nyingine kipindi hiki ambacho watu wanatekwa. Maana yake uhai wa mtu mmoja unazidi kilomita milioni 100 za lami. Uhai wa mtu mmoja, tena hata kama ni kichaa mwokota makopo, unazidi miradi yote ambayo inazinduliwa na Samia. Hakuna mradi wowote una thamani ya nafsi moja ya binadamu. Haupo na hautakuwepo. Haupo na hautakuwepo. Hakuna miradi yoyote. Kwa hiyo kuruhusu maisha ya binadamu yakaangamia, alafu bunge linazuia mjadala, linasema hayo masuala hatuyajadili. Maana yake bunge linawaambia wananchi, sisi sio bunge lenu, sisi sio wawakilishi wenu. Tafuteni uwakilishi kwa nguvu zenu, tafuteni uwakilishi kwa hasira zenu, tafuteni uwakilishi kwa mipango yenu. Hii ni mbaya, hii ni mbaya. Lakini ukifikiri bunge limefanya kitu cha ajabu, jana ni mahakama. Mahakama jana imetoa kibali cha polisi kuteka watu. Mimi nimekuwa polisi mara nyingi. Unapoenda kufaili habeas corpus, jaji wa hukumu habeas corpus manake mlete huyo mahakamani akiwa amekufa ama akiwa hai. Jaji anatoa hukumu, anasema hana uhakika. Mimi nimekuwa lock up mara nyingi, nimetoka kwa habeas corpus. Jaji hakuja kuniangalia mimi lock up. Jaji anaambiwa na wale ambao wamekula kiapo kwamba huyu mtu amekamatwa na polisi, polisi watemeke, tunaomba uiamrishe polisi imlete mahakamani akiwa amekufa ama akiwa hai. Ndio maana habeas corpus. Ndio maana habeas corpus. Jaji huwa hatoki mahakamani kuja polisi lock up kuangalia kama mtuhumiwa yupo. Jaji kazi yake na wajibu wake ni kama mtu amekula kiapo ni kutoa amri. Jana jaji mahakama ya Tanzania imepigilia muhuri habari ya watu kutekwa na kupoteza. Maana yake polisi sasa wamepata kibali hicho. Nini kinatokea? Nini kinatokea? Maana yake sasa hata mwananchi wa kawaida akigombania msichana barabarani na polisi, polisi ile gari moja inakuwa na askari 10 mpaka 11. Maana yake wale wakiamua kupatana wanaweza wakamteka mtu yoyote na wasimfikishe kituoni, wakamuua huko barabarani. Watu watasema tuliona amekuja kukamatwa, tumeona gari ya polisi imekuja kumkamata Lema na wakaondoka naye. Mawakili zangu na ndugu zangu watasema ngoja tuende tukafaili habeas corpus. Jaji atasema hana uhakika, lakini ndugu anasema kachukuliwa na polisi. Maanake nini? Hata polisi wamenyimwa uhalali wa kuchukua kukamata watu. Ili polisi akukamate, maanake lazima kuwepo na video, kuwepo na waandishi wa habari. Vinginevyo polisi wasipofika na wewe kituo cha polisi, lakini ndugu mke wako ama mama yako ama rafiki zako ama jamii ya jirani yako ameona umechukuliwa na gari ya polisi, kufikishwa polisi, umepelekwa porini, umeuawa, umevunjwa vunjwa, wale polisi watasema hatujui, kama ambavyo wanasema Temeke. Ndugu zangu watakwenda mahakamani, watasema hapana, huyu alikuja kuchukuliwa na polisi na amekuja kuchukuliwa na gari, namba zake hizi. Jaji atasema hatuna uhakika. Uhakika wa jaji kujua kwamba huyu mtuhumiwa alishtakiwa, alichukuliwa na polisi, ni jaji kuona. Kimsingi wa ile kesi sio jaji kuona, ni jaji kupelekewa kiapo, ni kupelekewa ushahidi, na katika ule ushahidi Wale wawakilishi wa serikali mahakamani hawakuupinga ule ushahidi. Hatari yake ni nini? Hatari yake kila mtu yuko kwenye riski. Hatari yake kila mtu hapa ni mtu anayesubiri kutekwa. Hatari yake ni kwamba polisi sasa hata hao wa chini watakuwa wanachukua oda zao bila maelekezo yoyote.